Matthew chapter number 7, verses 21. Not everyone who says to me, "Lord, Lord," shall enter the kingdom of heaven. Somebody say amen.
Amen.
But he who does the will of my Father in heaven. The Bible says, many will say to me in that day, "Lord, Lord, have we not prophesied in your name, cast out demons in your name, and done many wonders in your name?" I'm reading Matthew chapter number 7, verses 21. Can I continue?
Yes.
And then I will declare to them, "Never, I never knew you. Depart from me, you who practice lawlessness." Sema amen.
Amen.
Verse 24. Therefore, whoever hears, underline the word hears, whoever hears these sayings of mine, amen, and does them, I will liken him into a wise man. Somebody say wise man.
Wise man.
Who built his house on the rock, and the rain descended, underline the word rain. The floods came, underline the word floods. And the winds blew, underline the word winds. And they beat on that house, and it did not fall, for it was founded on the rock. Somebody say amen.
Amen.
But everyone who hears these sayings of mine, can I continue?
Yes.
But everyone who hears these sayings of mine and does not do them will be likened to a foolish man who built his house on sand. Say sand.
Sand.
And the rain came, underline the word rain, descended, and the floods came, underline the word floods, came, and the winds blew, and it beat on the house, and it fell, and great was the fall.
Rain.
Somebody say amen.
Amen.
And so it was, when Jesus had ended these sayings, that the people were astonished at his teachings, for he taught them as one having authority, and not as the scribes. Somebody say amen. That is Matthew chapter number 7, verses 1 to 29. I am talking about built on the rock. Sema amen. Jenga juu ya mwamba. If you are ready for takeoff, tell me go on.
Go on.
Sema amen.
Amen.
What am I saying? I'm saying verse 21 opens the discussion. Na wakati wote ninasoma hii maandiko, huwa na feel some shivering within my system. Kwamba not everyone who calls me Lord, Lord ataingia mbinguni. Sijui ni wangapi wanasikiaga kitu kama hiyo katika maisha yao. Sema amen.
Amen.
And therefore I want to tell you, brethren, number one, entering the kingdom of God, kuingia katika ufalme wa Mungu, kuingia mbinguni, ama being rapture ready, kukuwa tayari kukutana na Mungu wako. Maandiko inasema it's not about words. Can I go deeper?
Yes.
Wave at me if you want me to go deeper.
Yes.
Hallelujah. Kuingia mbinguni is not about words. Napenda Mungu, sijui nini, sijui nini. Number two, kuingia mbinguni, entering the kingdom of God is not about manifesting gifts and talents. Can I go deeper, precious people?
Yes.
This is a signature sermon, and therefore you better be very alert because we are being awakened to the real deal.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuingia mbinguni, kukula na mfalme, kuanzia leo tuna.
Ya kusema kwa mdomo na sio mambo ya kuonyesha zile talanta tumepewa. It is not about manifesting signs, wonders and miracles. It is not about talents. Can I go deeper, precious people? Clap to God and say amen. Getting to heaven is not about prophesying. If you want me to go deeper, always say amen.
Amen.
Getting to heaven is not about singing. Getting to heaven is not about preaching.
Yes.
Getting to heaven is not about worshiping. Getting to heaven is not casting out of demons. Can I go deeper?
Yes.
Getting to dine with the King of Kings, the Holy One of Israel, is not about eloquence of words. It's not about riches. It's not about doing miracles. It's not about signs and wonders.
Yes.
That is why Jesus is telling them, siku itafika and you will appear before me, na utaniambia nilifanya hivi, nikafanya hivi, nikafanya hivi. But I came to awaken the church. I came to tell the world that with all these things, you can be a foreigner to Christ Jesus.
Yes. Yes.
With all these manifestations, you can be unknown to God. With all these things, unaweza kuwa a stranger to the Lord of Lords.
Yes.
You can be a stranger to Christ Jesus, the Messiah. You can be a foreigner to the Savior of the world. Can I go deeper, lovely people? Clap to God and tell me, go deeper. Hallelujah. This is a signature sermon. This is a signature sermon. Without this sermon, this revival is not complete. And that is why the Spirit of God spoke it to you when you started here. I heard you reading my notes and I wondered, do Apoye Labaka? I was starting to shake in my spirit, but God told me I am signing the sermon. Can I go deeper now?
Yes.
Clap to God and wave at me.
Amen.
Precious people, we need to get to heaven. We need to get to the King of Kings.
Yes.
We need to dine with the Lord of Lords. We need to go to the bosom of Abraham.
Yes.
We need to go to the bosom of Isaac. We need to go to the bosom of Jacob. But going to heaven is not about one words. It's not about signs, wonders, and miracles. It's not about manifesting your talent ama gifts. Can I go deeper?
Yes.
Hallelujah. It's not about titles. Hallelujah. Jesus said, you can be a stranger to me. I came to tell the world that if these things were the license to get to God, the Pharisees would enter heaven.
Yes.
Can you talk to me when I'm going on?
Yes.
The Sadducees would get to heaven.
Yes.
Kama mambo kama haya ilikuwa ndio inaingiza watu mbinguni, I came to say, lovely people, kwamba the scholars wangeingia mbinguni.
Yes.
The lecturers would get to heaven.
Yes.
I came to say magicians will be qualified because they do miracles. I came to say dreamers will be qualified. This thing is sweet, bwana. If it was about signs and wonders, the seers would get to heaven.
Yes.
The witch doctors would get to heaven.
Yes.
They would be qualified.
Yes.
I came to say, kama ingekuwa qualification ni miujiza, ningesema kusema the false prophets would get to heaven. But I came to awaken the church.
Yes.
It is not about signs and wonders. It is not about talents and miracles. It is not about pole pole boka. Clap to God and say, go deeper, man of God. Preaching a signature sermon is very good because you know God is behind it.
Yes.
I came to say, if these things were the qualification to get to heaven, the work of the cross would be in vain.
Yes.
The haters would get to heaven.
Yes.
I came to say, bribers would get to heaven. I came to say, money would be the... Yeah. Some guys would say, ninalipa ka check ni And when the day the curtains were closed, the rich man went somewhere, but the poor man went to the bosom of Abraham. Because it is not riches that qualify us to heaven. Clap to God if I'm talking to you now. Okala reboketa lema zikita. I came to say, if these things nimesema, prophesying, singing, eloquence, riches, miracles, signs and wonders, casting of demons, eboka, if it was about these things, the religions that don't acknowledge Christ would get to heaven. They would be qualified to dine with King of Kings. But I came to demystify something. Aboka lebeka. Wave at me and tell me, go deeper. I came to say the religions that don't acknowledge the finished work of the cross would be qualified. Now, I came to say something. If these things were the qualifications, them that have not believed in Christ Jesus would be qualified. But I came to tell the church, I came to speak to the world that the center of the gospel is Christ Jesus. I came to say the center of meeting God is the way, the truth, and the life. Nimekuja kutangazia wapendwa kwamba kuingia mbinguni ni kwa sahihi ya yule amesema kwamba mimi ndimi njia, ndimi wokovu wa kuingia mbinguni. Pigia Yesu makofi, sema hallelujah. Can I go deeper, precious people? I came to say it is time to be awakened, to be rapture ready. Sema amen. If you don't go to heaven alive like Elijah, you will go to heaven through resting and waiting for rapture. But I came to speak to our people, kuambia kwamba every day, every time you must be rapture ready. Sema amen. Upepo inaweza kukupeleka mbinguni ama kupumzika inaweza kukupeleka mbinguni. Ukifanya biashara zako, be rapture ready. Ukiendelea na masomo yako, be rapture ready. Ukiendelea kuhubiri, be rapture ready. Ukiendelea na familia, be rapture ready. Ukiendelea na urembo, be rapture ready. Ukiendelea kutafuta mamilioni, be rapture ready. Chokoza mwenzako mwambie, be rapture ready. Sema amen. Therefore, be rapture ready, kukuwa tayari kuingia mbinguni na kukaa katika miguu ya walioshinda kama sisi.
Yes.
Ni kufanya nini? Maandiko inasema number one, kutenda alivyosema.
Yes.
Ambia jirani yako, doing the word of God.
Doing the word of God.
Sema amen. Kuingia mbinguni, maandiko imesema ni kutenda anavyopenda, ni kutenda alivyoamuru. Can I come closer?
Yes.
Kama amesema samehe, unasamehe.
Yeah.
Kama amesema omba, unaomba. Hubiri hii signature sermon with me. Kama anasema usamehe, unasamehe.
Yes.
Kama anasema uabudu, kama anasema uombe, kama anasema umwabudu, kama anasema usamehe, kama anasema usitusi.
Unaabudu. Unaomba. Umwabudu. Usamehe.
Can I speak to these people here?
Yes.
Ni kufanya vile amesema. Sema amen. Glory to God.
Amen.
What am I saying? Kama amesema ukuwe mwaminifu, ukuwe nini?
Mwaminifu.
Kama amesema ukuwe mtu mwenye moyo wa kuvumilia, ukuwe na moyo wa sema amen. Chokoza mwenzako mwambie we need to preach this signature sermon. Amen. Number one is doing the word of God. Number two is doing what God would do. Sema amen. Kufanya vile Mungu angefanya. Kufanya vile mwana.
Wa Mungu alipopitia duniani angefanya. Sema amen.
Amen.
Kuna wengine hapa mnaingianga kwa situation na mnasema nimeokoka, nimeokoka. Kama singekuwa nimeokoka. Chokoza mwenzako umwambie umejulikana leo. Wachana na vitisho.
Yes.
Sema amen. Ni kufanya vile Yesu angefanya. Sema amen. Kuna wengine ukikanyagwa kidole unaanza kujudge. But I came to tell you, remember Jesus would have done what?
Yes.
Mungu angefanya nini? Sema amen. Kwani naingia vibaya?
Uko sawa?
Chokoza mwenzako mwambie aendelee ama tukanyagie. Pigia Yesu makofi, sema go on. Sema amen. Getting to heaven is doing what the Holy Spirit would do. Sema amen. Kama mtu amekukosea, the Holy Spirit will speak to you. Kama mtu ako na ndeni yako, kama mtu amekulaani, the Holy Spirit comes in quickly as your counselor.
Yes.
Anakuambia fanya hivi. Wacha kujaa kama balloon na kusema hata mimi ni mwanadamu, utanijua leo. Chokoza mwenzako mwambie tulia, tulia bwana. Safari bado. Sema amen. Doing what the Holy Spirit would do. Can I go deeper, precious people?
Yes.
Kukua rapture ready is being alive with eternity in mind. Kukuwa tayari kukutana na Mungu ni kukaa kila siku ukijua eternity is just here. Sema amen. Chokoza mwenzako mwelezee hiyo kwa lugha yako. Wale mko nyuma tuko kwa kanisa. Pigia Yesu makofi, sema unaongea na mimi. Hallelujah.
Amen.
We are being awakened this day to be aware of eternity, because anything can happen.
Amen.
Hapo seketa lobokotolo. Wakati nilikuwa nasoma maandiko, nimekutana na maandiko inaniambia na siku ya mwisho wakati kitaumana, mtu atakuwa juu ya paa na hakutakuwa na masekunde ya kuteremka. Mwingine atakuwa shambani, hakutakuwa na sekunde ya kuanza kolobo, kwa sababu something will happen. Sema amen. Are you rapture ready? Clap to God and say, God help me. God help me. God help me. Sema amen. Can I go deeper, lovely people?
Yes.
Maandiko imesema namna hii. To be rapture ready, to be ready to meet God, to be ready to sit with the King of Kings is building your life on the rock. And that is why I'm talking about build on the rock. Sema amen.
Amen.
Is building on the rock. Ambia jirani yako kwa Kiswahili, jenga juu ya mwamba. Sema amen. If you are ready, just be alert now because I'm changing gears. Sema amen.
Amen.
I came to tell this generation, before I retire and I rest, this generation must know that building on the rock is not building life on socialism.
Yes.
It's not building your life on political correctness.
Yes.
It's not building your life on who loves what.
Yes.
It's about what God is saying.
Yes.
Say amen.
Amen.
Clap to God and say, go on. Being ready for the future with God is not about building your life on vanity, upon vanity. It's not about building your life on human wisdom. In fact, nilikutana na Paulo akawaambia, I'm not coming to you with eloquence of words. I'm not coming to you with qualifications. Because the kingdom of God is not qualified by eloquence. It's not qualified by human wisdom. Hapo se labakatala. Kuingia mbinguni sio hekima ya mwanadamu. Kuingia mbinguni sio kuwa politically correct, sio kuwa umekubalika, sio kuwa wanakujua, sio kuwa wanakuita governor.
We are being awakened and being told, building your life on popularity, riches and wealth, socialism is building on vanity upon vanity. Wananijua, wananiita prezo, wananiita. Hiyo ni mambo ambayo when the time comes they will not matter.
Yes.
Mwambie titles haziendi anywhere. Hallelujah. Building your life on the rock is about being aware we can have only two foundations anytime.
Yes.
Sema amen. Kama saa hii vile tunaangaliana, niangalie tuna smile. Unajua vizuri sana enyewe kama umekuwa juu ya mwamba ama umekuwa juu ya changarawe. Tunaomba Mungu wa mbinguni asiachilie mafuriko kabla ubadilike. Ai, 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 nimeingia vibaya.
Iko sawa.
Tunaomba Mungu wa mbinguni asiachilie mafuriko. Because every sand foundation will fall.
Yes.
Every flaky foundation will fall. Every foundation of socialism will fall. Every foundation of correctness in politics will fall. Every foundation of popularity will fall. When the time comes.
Yes.
Ambia jirani yako, umependwa na Mungu, unaambiwa saa hii. You can change things for the better.
Yes.
Sema amen. What am I saying? Toa imani yako kwa watu. Toa imani yako kwa waganga. Toa imani yako kwa wazee. Toa imani yako kwa mzee wa mboma. Toa imani yako kwa mume wako. Toa imani yako kwa mke wako. Toa imani yako kwa serikali. Toa imani yako kwa governor. Toa imani yako kwa senator. Toa imani yako kwa serikali. Toa imani yako kwa America. Toa imani yako kwa UK. Because when the time comes, it will be confirmed that that is vanity upon vanity. That that is a foundation on sand. Can I go deeper, precious people? Wave at me with a smile. Amusha jirani yako kama amelala. Muulize frequency ni ile ulikujia ama imechange. Hii frequency naona ni kama robo sheka. Frequency iko sawa.
Iko sawa.
We need a gospel like this, man of God, that will take people to heaven.
Yes.
Sema amen. I am afraid this generation is meeting a gospel that is diluted.
Yes.
Thank you for helping me.
Yes.
Is meeting a gospel that doesn't speak the real deal.
Come.
Hallelujah. My, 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 my. But we are here under this anointing.
Yes.
We are transforming lives for God. We are changing lives for eternity. We are changing sisters for eternity. We are changing brothers for eternity. I want to tell this generation, we need a transformational generation. Robo sa, robo kandara. Rema seka poloboka. Talent yako itakuingiza kwa baba. Talent yako itakuingiza. Unaweza kuwa na CD kubwa, unaweza kuwa na YouTube kubwa, unaweza kuwa na wafuasi kubwa, lakini ukiingia kwa baba anakuuliza what is your name? Mimi nimekuja kusema hatari ipo kama talent hapo seketa. Pigia Yesu makofi, sema ongea na mimi, sema ongea na mimi, sema ongea na mimi. Haleluya. Kukaa na mtume hakutakuingiza mbinguni. Kukaa na wapendwa hakutakuingiza mbinguni. Kukaa kwa kanisa hakutakuingiza kwa mbinguni. Kukaa loboseketa ni kuingiza moyo wako na kufuata maandiko, ni kufuata seketa. Talk to me.
Yes.
Wave at me with a smile. I didn't know I was to preach this like I'm preaching now. Tunahitaji ujumbe, tunahitaji revival, tunahitaji awakening ambayo tutaingia service na tukitoka tumeanza kuwa na vidole vyetu vimejaa maji, kwa sababu Mungu ameingililia biashara yetu yote.
Yes.
Sema amen. Build on the rock. I came to tell these people and the world at large, there can only be two foundations. Foundation ya kichangarawe, that is sand, Ama foundation juu ya mwamba, the Rock of Ages, the cleft for all.
Amen.
Sema amen. Nimekuja kuchokoza ulimwengu ujue, wakati rapture itaingia, haijalishi ni pesa ngapi kwa account, haijalishi ni Prado unaendesha. Ndio najua unaendesha Prado, ndio najua unaendesha Porsche, ndio unaishi Kileleshwa, unaishi Karen, unaishi Lebose, umeoa mrembo, umeoa Mosikata. Wakati rapture itaingia, madabu seketa, rapture will confirm your foundation. Clap to God and say, talk to me. Build on the rock. Kama Mungu ameingililia biashara yako sana, just smile na unipungie tu mkono useme wewe endelea tu, ni kumoto leo. Because sometimes signature sermons are supposed to change people for God.
Yes.
Sema amen. Because Jesus came with the same message. Repent and believe in the gospel.
Yes.
Lakini wengine wakaingililia hapa katikati, wakaanza kutoa the real deal in the menu.
Yes.
Sijui kama ushaingia kwa nyumba na unajua vizuri kumepikwa chapo, umesikia harufu, lakini unaona kaugali kanapenyeza kwa meza, kanapenyeza kwa meza, kanapenyeza.
Yeah.
Unaweza kuuliza, kwani korona imeingia kwa mapua yangu?
Yeah.
Chokoza mwenzako uulize, ay, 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 ay.
Yes, Moses.
Eh?
Eh.
Eh? Unasikia kanyama inachomwa, lakini kikiumana unapata sukuma zinaingia. Unaanza kuuliza kwa moyo wako,
Hata leo ni mlenga kweli.
hiyo moshi yote, hiyo moshi yote kweli, hiyo moshi yote ni sukuma ilikuwa inachomea, kwani?
Nimeshapigiwa.
But I came to tell the church, building on the rock is getting the deal of the day.
Yes.
Is getting the meal of the day. A life-changing meal for good.
Amen.
Sema amen. Chokoza mwenzako mwambie tukule kwa furaha. Sema amen. Kama kuna mahali ulienda ukahubiriwa na unajua vizuri ulisaviwa githeri na ulikuwa unatamani chapo, you just landed in the right congregation where we will serve you with the real deal. Sema amen. You just landed in the right church where we will serve you with the real deal. Because I don't want to get to heaven and Jesus is asking me, sema amen, where are the people you preach to? Niangalie hivi nipate hakuna. Aniulize, kwani hiyo kuhubiri yote hata hakuna mmoja akiamini hiyo ujumbe ulikuwa unahubiri? Aniambie, hebu niweke hiyo mahubiri yako kwa mizani, kwa ratili wewe, hata wewe enda huko wajui.
Walatini.
Because mwalimu na watoto wako ingieni zaidi ile. Sema amen. But I came to deliver the message because I want everybody here and everybody online following me on YouTube and on social media. When we get to the Father, when we get to the Lord of Lords, God will say, Wycliffe Mutaiti, you were preaching the gospel. You were preaching the word. Can you tell me who is behind you? Niangalie hivi, nipate watu wamefika Nairobi Center, wananifuata, na nikiwauliza wananiambia nilikuwa nimekwama wakati ulinihubiria ukweli, niliingiana na Yesu. Wakati uliniambia Lebosa, mimi nilikuwa natamani nikutane na mtu kama wewe. Pigia Yesu makofi, sema amen. Therefore, it is time to ensure we are building on the rock.
Yes.
Ambia jirani yako sema amen.
Amen.
Ambia jirani yako aseme amen. Amesema ama amekusmailia? Hallelujah.
Amen.
Therefore, it is time to be awakened, to build on the rock, the founder of life. Sema amen. The Alpha and Omega, the first and the last.
Yes.
I Within.
Yes.
Sema amen. Build on the rock. Sema amen. I'm about to change gears now, and I want to tell you kingdom secrets. The Bible says, wakati wote walijenga, huyo akajisatiti akajenga kwa mwamba, na huyo akajisatiti akajenga kwa changarawe. Wote walikuwa wanaonekana wanajenga. Everybody was busy. Kama leo duniani kote, listen to me well. Every day you are building. Sema amen. Every day you are building. It matters on what you are building. Kama unajenga kwa mamba, jua you are on the right way. Na kama uko kwa kichangarawe, you better demolish your building and start building afresh.
Yes.
Sema amen. Because every day umepewa na Mungu ni ujenzi unafanya. Sema amen. We are not here just to pass. We are signing our eternal destination papers.
Yes.
Sema amen. We are signing our final destination papers. And that is why I'm saying it is a signature sermon.
Oh, yes.
Sema amen. Mke wako hata kusaidia kusaini hii mapapers because ni kidole yako inahitajika. Listen to me well. That it is time to ask ourselves, have we been building on the rock or on sand? And if you are building on the right foundation, God, congratulations. The Lord bless you. Kama uko kwa changarawe, arise, be awakened, get back to work. Start building on the rock. The cleft for all. The Son of God, Jesus Christ, the sure foundation. Sema amen. Pigia Yesu makofi, sema talk to me now. Therefore, what am I saying? Wakati kulianza kunyesha, the rain fell on all of them. Si ndio?
Yes.
Hata leo mvua inanyeshea mtu anajuana na Mungu na mwingine ajuane na Mungu. Let's talk.
Yes.
Let's talk. When the rain came, it came on all of them. Sema amen. Wakati kumepambazuka asubuhi, the light came to all of them. Mwingine alilala mahali fulani na mwingine alilala mahali fulani, tofauti kama giza na mwangaza, but the light just came to all of them. What am I saying? I told you I'm unlocking kingdom secrets. When the rain is being talked about in the Bible, it is talking about blessings. Sema amen. Blessings are going to come on the righteous and the unrighteous. Can I go deeper?
Yes.
Blessings of God are not selective in most cases. Kama ni kupata mtoto, ukuwe malaya, usikuwe malaya, mtoto ni mtoto. Ai.
Yes.
Kama ni kununua magari, magari iko kwa wale hawaabudu Mungu na wale wanaabudu Mungu. Because blessings are blessings. That is why blessings are not a signature to get to heaven.
Yes.
Can I talk to you now?
Yes.
The blessings came to everybody. Good tidings. Kukuwa na afya njema. Wakati tunasema wacha sisi tuende tukavaccinatiwe, hawakuulizi unaendanga wapi. Vaccinatiwa ukuwe corona free. Are you getting what I'm saying? Because the rain represents blessings. Saa hii Mungu hajakaa mbinguni akasema wewe mlevi kunywa pumzi ya degree 1 kwa sababu umekuwa ukichafua mazingira. Anaachilia pumzi kwa kila mmoja na yote ni the best degree. Can I talk to your heart? Wakati Mungu anaachilia hewa, apimie yeyote. Mtu ameua hajaua, wote wanapumua oxygen. Sema amen. Ambia jirani yako, sote ni oxygen ready. Ukivuta hivi unavuta. Sema amen. Because the blessings of God are just like rain. It comes on everybody.
Yes.
Sema amen. Angalia jirani yako, mwambie usidanganyike na baraka.
Sema amen. But I want to go deeper and tell you one thing. This is where the devil starts testing foundations. When the blessings came, the Bible says the floods started coming. The floods started accumulating. The floods started rising. Sema amen. Floods represent testing times. Floods represent shaking times.
Yes.
Floods represent hard times. Wacha niongee kwa Kiswahili. Maji mengi, mafuriko inawakilisha ile wakati wa kujaribiwa ujulikane kwa upande gani.
Yes.
Ile ya kujaribiwa uonekane umesimama wapi. If you want me to talk to you, just wave at me.
Yes.
Kwa hivyo nimekuja kusema namna hii. The floods are going to rise, whether you are with God or you are not with God. Sema amen. That is what the Bible says. When the enemy comes like a mighty flood, talk to me. Wakati shetani anakuja kama maji mengi. Look at me. The Bible is careful. The Bible is careful to say, what will the righteous do? Kwa sababu majaribu itakujia kila mmoja.
Yes.
Majaribu itakujia kila mmoja. But it matters what side you are. Sema amen.
Amen.
And the Bible continues to sign that word and say, when the enemy comes like a mighty flood, the Spirit of the Lord will lift a standard for me.
Yes.
Will lift a standard for me. Will lift a standard for me. Them that are on the rock, when the temptations come, when the trials come, when the hard times come, the Lord will lift an ark and lift you up.
Yes.
Sema amen. Like it was in the time of Noah, the ark of God will lift you up.
Yes.
The ark of God will lift you up. Haijalishi vile mafuriko imekuja, haijalishi vile masikitiko imeingia. We are the winning type.
Yes.
We are the conquering type. Because when the enemy comes like a mighty flood, the Spirit of the Lord triggers a revival like this. The Loboseka Lobokatala. The Spirit of the Lord lifts a standard for us. Woe unto them that don't know God. Because when the floods come, it is their time to rest. It is their time to cry. It is their time, woe unto them. Sema, God help me now. God help me now.
God help me now.
God help me now. Can I go deeper, precious people?
Yes.
The winds represent change. The winds represent change. Ile upepo inakuja, it represents change. Can I come to your level?
Yes.
Kuna wengine hapa, you have encountered the blessings. Sema amen. Umekutana na baraka. That is why uko ile level uko nayo. Thank God you are blessed.
Amen.
Sema amen. Sema amen. Majaribu umejiwekelea vizuri and you are anchor always. You are not shaken. Sema amen. But I am about to tell you something that will shake your heart. The winds came to both buildings. Na upepo ni mabadiliko. Can I talk to you?
Yes.
Mabadiliko namna hii. Nilikuwa na mume amepumzika. Will you still stand? Nilikuwa na abudu Mungu Kabete, nimetumwa Mombasa. Will you still stand?
Yes.
Nilikuwa naomba kesha yote kabla sijaokoka, sijaoa. Sasa nimeoa. Will you still serve God? Nilikuwa sina pesa, sasa akaunti zote ni za boya. Will you still serve God? Ulikuwa unatembea na miguu, sasa uko na Prado V8. Will you still serve God? Because the waves are about to come. Change is about to come. Umetembea bila kuolewa, lakini mume amekuja amesema pokea my ring. Will Will you still serve God, or you will say, I sorrow? Testing time. Pigia Yesu makofi, sema talk to me now. Build on the rock. Sema amen. Hallelujah. Yebo jeka. Ulikuwa unafanya kazi kwa kahoteli, sasa umepata contract pale Serena. Will we know you to be the sister ama the brother we know? Ay, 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 ay. Wakati wa mabadiliko, foundations are tested.
Yes.
Man of God, you are preaching to them, but when they start becoming millionaires, because this kingdom pays people.
Yes. Yes. Eh.
This kingdom rewards the seeker.
Yes.
That is why yesterday tulisema is a rewarder of them that diligently seek him. Wakati wataanza kuendesha tugari na lunch yao inakuwa Serena, wakitoka hapo wanapitia Kempinski. Will they still come for revival? Will they still come for Kesha? Will they still come for Leboka? Pigia Yesu makofi kama naongea na wewe. It is an awakening time that we build our lives on the rock.
Yes.
Walikuwa wanapiga magoti wakiambia Mungu, nipe mtoto, nipe mtoto. Wameenda hospitali, wamepimwa, mapacha iko ndani. Will they still come and worship God? Ama wanasema hallelujah na wanakaa nyumbani, mtoto anakuwa Mungu wao.
Yes.
Mtoto wangu hawezi enda kwa baridi, mtoto wangu hawezi enda mahali kuko na. The Lord saw you before you were tested.
Mpaka na allergy ya halibu.
Yebo, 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 ye. The waves represent change.
Yes.
And the foundations are tested, number one, by the rains. If you qualify to go to the next level, unaendelea. The floods. And if you are holding your hunger well, you qualify to the next level. Because our work must be tested.
Yes.
Sema amen. Biblia inaniambia our work will be tested. Ibada yako itatestiwa. Imani yako itatestiwa. Na haitatestiwa kwa kawaida. Itapitishwa kwa moto. If it is a fence to the other end, glory to God. If it is a fence to the other end, glory to God. Pigia Yesu makofi, funga macho yako, ambia Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, ambia Mungu nisaidie to build on the rock.
Build on the Lord, oh God, in the name of Jesus.
Yobo yabo katala. The rain, the floods, and the waves will come to both houses. Itakuja kwa nyumba zote. Sema amen. Itakuja kwa nyumba zote.
Zote.
Kama imani yako iko kwa Mungu, zote tatu zitakuja.
Yes.
Kama imani yako iko ile side nyingine, Mungu. Can I preach to somebody?
Preach.
It is time we stop staying on the fence. Tutoke kwa fence. Mungu yangu iko hapa na iko hapa. Mtumishi wa Mungu, kukiwa kuzuri tuko pamoja. Kukiwa kuzuri Mungu ni Bwana. Kukiwa kuzuri Yehova ni Bakota leba. Pigia Yesu makofi kama umekutana na wapendwa kama hao. Nikiwa nimeajiriwa twende kazi.
Hallelujah.
Nikiwa nimeolewa twende kazi.
Pamoja.
Nikiwa gari yangu inaguruma twende kazi. Watoto wakiwa na school fees twende kazi. Kikiumana, mpendwa umuoni.
Tuko pamoja.
God saw you. Toka kwa fence. Kitaumana anytime from now. Sema amen. Sijui kama mmekutana na watu kama hao.
Wanakwenda pamoja kiroho sasa.
Mumeokoka kukiwa kuzuri. The blessing time, the rain time. Kila mtu anakimbianga shambani tupande because it's the blessing time.
Yeah.
But I came to tell this church, the blessing time is not the end of the story.
Yes. Yeah.
Ay, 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 ay. Kupelekwa America out is.
Not the end of the story. Kupelekwa Dubai is not the end of the story. Mtoto kwenda university is not the end of the story. Gari yako kuimprove na uanze kuendesha market is not the end of the story. Kuhama Kabete na kuhamia kule hatukuoni, lazima tusaini mapema tukuone, is not the end of the story. Ambia jirani yako safari inaendelea. Chokoza mwenzako mwambie bado safari inaendelea. Ukiolewa na mzungu safari inaendelea. Ukioa mzungu safari inaendelea. Ukienda Amerika inaendelea. Ukikuja Kenya inaendelea. Boya boya boya. Ukivaa kitenge inaendelea. Ukivaa koti inaendelea. Ukikuwa peke yako. Can you preach with me?
Inaendelea.
Sema amen. Nimekuja kukanyaga vidole. You told me it's an awakening time.
Yes.
May every lion sleeping arise. May every believer sleeping arise. May every faith that is lacking back arise. Because we must enter to the King of Kings, to the Lord of Lords, to the one who was, who is, and who is to come.
Yes. Yes.
Even so, Jesus Christ, the Son of God. Sema amen.
Amen.
The waves also represent the tossing back and forth. That's why you hear the Bible says, do not be like waves. Zile za kusukuma kipande hii, kipande hii.
Yapande.
Ukuwe na msimamo.
Yeah.
Sema amen. Wale hawakuwa jana, I don't know, but I can only refer you to YouTube. Tutakuwekea hapo. I'm talking about being tossed back and forth. Inakuja. Wakati utakuwa unatingizwa namna hii, anakuambia hivi, haujui huyu jamaa ako ama yuko. Raundi atalipa rent ama alipi?
Fifty fifty.
Huyu mzee haya moya boya, huyu mdosi raundi atanilipa ama nilipi? Hii kazi nimeahidiwa inakam ama ikam? Niliambiwa tunaenda Dubai, tunaenda hatuendi. Nilisikia Mungu anajibingi maombi, hii atajibu ama ajibu. Can I talk to you?
Yes.
The time for tossing back and forth is time to be aware. Because wengine wenu tunawaachanga hapo. Tukiendelea na safari tunawaachanga hapo mtumishi. Baraka ni hii imeingia. Bado nimeokoka, haleluya. Majaribu yamekuja, nimepita, haleluya.
Amen.
The waves zinaanza kukuja. Nataka twende date on Sunday Taho. Unaanza kujiuliza, niende kanisa praise and worship ama niende Taho? Nimeitwa na senator akanipea cheki na ni Sunday na mimi ndio mhubiri. Niseme kuna kitu imenitokelezea, watafute mwingine ama the tossing hither and thither is coming to test your foundation. But I came to tell this church, after this sermon, you will be firm and secure because your anchor will hold. Mateso ikuje, majaribu ikuje, you will tell them, I have an anchor for my soul. Jesus Christ, the Lamb of God. Hiyo mkutano kama hatuwezi fanya Monday, ikwende.
Yes.
Hiyo date kama haiwezi kuja Saturday, ikwende. Hiyo yoyo yoyo bosi kataa. Sema amen. Ambia jirani yako, be firm. Sema amen. Hii kazi yako kama hawezi nipa ruhusa ya kwenda kanisa, tutaanza kuwa na uhusiano kidogo na wewe.
Yes.
Wapendwa, tumekosa firm stance like that. I was telling man of God, I'm lowering my voice because the church must know foundations matter.
Yeah.
Amen. Because we must be known we are on the rock of ages. Sema amen. What am I saying in conclusion? I am saying this, may God help us. Wacha Mungu atusaidie. Sema amen. That we may be awakened to build our lives on the rock. We may be awakened to build our lives on a sure foundation. Sema amen. We may be awakened to build our lives on the rock of ages. Building on the rock. May the Lord help me.
Amen.
Sema amen. May the Lord help me. May the Lord help you.
Yes.
Kwamba projects zote tuziweke juu ya mwamba. Kwamba marriages zote tuziweke juu ya mwamba.
Yes.
Kwamba watoto wetu tuwajenge juu ya mwamba. Kwamba uhusiano wetu tuweke juu ya mwamba. Pesa zetu zijue ziko juu ya mwamba. I did not I would preach this sermon like I'm preaching it today. I came to say, when you build your life on the rock, the rock is powerful than the temptation. The rock is able to overcome every tribulation. The rock is able to stand every storm. I did not know I will preach this way, that way. I came to say, when you build your life on the rock, every temptation that comes is going to be conquered by the rock of ages. Sema amen. Therefore I'm saying the rock of ages is more powerful than witchcraft. The rock of ages is more powerful than a curse from your mother, grandmother, grandsister, I don't know.
Yes.
I came to say, build your life on this rock or mountain, because the rock of ages is more powerful than a husband giving you trouble.
Yes.
The rock of ages is more powerful than a wife giving you challenges.
Yes.
Can I talk to somebody?
Yes.
The rock of ages is more powerful than a kid that is giving you trouble. Sema amen. Pigia Yesu makofi. Sema, I need the rock of ages. Ninataka mwamba imara. Sema amen. May all our hope be built on the rock. May all our focus be built on the rock. May all our faith be built on the rock. Sema amen. I'm talking about built on the rock. Glory to God. May every sand foundation fall. Wacha misingi yote iko juu ya kichangarawe ianguke.
Amen.
Wacha misingi yote iko juu ya kichangarawe ianguke.
Amen.
Wow. Do you want God to answer that prayer?
Yes.
Do you want God to answer that prayer?
Yes.
Do you want God to answer that prayer?
Yes.
My, my, my. God have mercy. Because you don't know what prayer you are asking. Because this can break families. Because kama imani yako ilikuwa kwa mume wako, it's better you change the focus ama the prayer comes in. Signature sermons are double-sworded words.
Yes.
Kama ulikuwa umepea mwajiri wako kipaumbele, that prayer can cause you joblessness. Kama imani yako ilikuwa juu ya mganga, you can cause mtu mahali akufe. Are you ready for this?
Yes.
So instead of praying that prayer, let us pray another prayer. May God help us to change our foundations. Wacha Mungu atusaidie tubadilishe misingi yetu wakati wa neema ukiwa. Sema amen. Sema amen. Kama ulikuwa umeweka imani yako kwa urembo wako, sitaki Mungu au anything can happen, but may God help us to change our ways. Close your eyes and tell God, help me. Help me, Lord. In the name of Jesus. May God help us to be rapture ready. Assist your neighbor to stand now.